Hiyo si haitakuwa deni.
Dann nehme ich das.
You give me a glass of water.
Dann mach ich hier.
Mr. Chef.
Ja.
Mr. Chef. Yay, Mr. Chef. I love somebody else, guys. I moved on. Yeah. I'm in love with a woman like me.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hiyo si haitakuwa deni.
Dann nehme ich das.
You give me a glass of water.
Dann mach ich hier.
Mr. Chef.
Ja.
Mr. Chef. Yay, Mr. Chef. I love somebody else, guys. I moved on. Yeah. I'm in love with a woman like me. Tupendane, tupendane. Tupendane, maisha ikuwe mazuri. Yes. Kila mtu achague vile atataka. I moved on. I moved on. Eve,
Ja.
was ist los?
Nicht, ich komme gerade und denke ich, wow, was ist hier los?
Ja, was willst du denn? Wir sind gerade am Unterhalten. Was ist los?
Wow. Hast du Konto von Amerika oder wie?
Wieso denn?
Weil der TikTok rascht dich da.
Ich mache nichts Falsches. Warum? Why?
Aber du sagst dein sexy Körper, Getränke und so.
Aber ich bin nicht nackt. Ich bin angezogen. Can't you see?
Aber deine Dekolleté sieht schön aus, so.
Ja, Bayern. Das ist bayerisch. Bayern. Das ist bayerisch.
We, was feierst du denn heute?
Ich feier, si, people, si watu wanataka content.
Aha.
Na ninawapatia. My chapter with Big Chieta was not closed. Now I'm closing it. I've closed it. I moved on. And I'm reminding them nobody can replace me. Sawa, I have moved on.
Sasa.
But I have moved on. I'm in love with somebody else. Thank you.
Wow, congratulations.
Dankeschön.
Tutamuona ama tutamuona mkono tu?
I news. Yani, you guys, you don't even know when someone is making content and when someone is serious. I moved on.
Lakini unakaa huko kwa mapenzi.
I love somebody else.
Verliebt.
Wie bitte? What?
Du bist verliebt.
Natürlich, wir sind verliebt. Nicht du bist, wir sind verliebt. So mi naweza ongea vitu za kijinga kijinga hivi.
Wow.
Nilitaka tu kuwatesa muone vile mutarupuka rupuka kama uji inachemka, uji thick inamwagika.
We, mi nimekucall sana.
Ati, am I hurt? I am not hurt. I am not hurt because somebody's trying to prove a point. Me, I moved on. Motherfucker. I moved on. So you need your money or what? You have not finished the job.
Was soll ich denn noch wegbringen?
You remove the glasses.
Ah, uko na waiter.
We mpoa.
Yeah, I am paying for the services.
Hello.
Yes.
Mi nimekucall saa ngapi?
Yeah.
Nimepanda hapa kukuambia.
Umenicall mara 1 million. Koma.
Nimekupanda hapa kukuambia huyo mtu mwingine usijaribu kuonesha kitu. Unajua karibu uchome.
Sijaonyesha. Si nimeonyesha tu I love you back.
Usionyeshe kitu yoyote.
Nimeonyesha tu Yeah.
Usionyeshe kitu yoyote.
I just wanted to prove to them that I moved on.
Tafadhali hata mkono.
Because they think I am joking. I moved on, guys.
Sawa, please, usioneshane kitu yoyote.
I moved on.
Alafu nani ako hapa chini anakukufia? Nimpandishe?
Nani?
Emma.
What?
Ule mwenye mnachezanga na yeye game.
We mwambie mimi my love is somewhere else. Siwezi pendana na Mkenya. Sitaki umaskini.
Anasema ufunguke client.
But why talk about it? Kwani inafaa kukuwa siri? If you love somebody, it should be a secret. That means I am not that means I am not true to that person.
Enjoy your life when you are still alive. Mpoa, enjoy lakini usichome sana. Sawa.
Ah, si nimemaliza.
Sawa, na uache usitajetaje watu.
Physical.
Taja tu huyo mpenzi wako.
No, we are done.
Mickey, have you served the client?
Yes, very well.
But you made the waiter to wait.
I didn't see the call one time.
So I'm paying Michael for his services.
You where did you left the phone?
Chef Michael is getting his money.
Bas,
Ja.
50 euro.
Ah, one more service.
Hapo sasa.
One more service.
Was?
Let me think before I pay you.
Nein.
Na niulize aje mpoa. Hizo vitu zote zenye umekunywa, tumbo haitakusumbua?
Nimekunywa maji, cola na wine.
Si coke.
Nimekunywa nini?
Alafu umeongeza nini, chicken wings.
Essen.
Chicken wings ni nini? Ni
Na unajua umekuwa na watu wangapi? Angalia shares tumefika 1.3K, umekuwa na watu 6.4K.
Hao watu walizoea my cheese, cheese.
Watu na chai, watu na chai. Walikuwa nangoja uchome.
Then guess people have called me, unaharibu boombox. Guess nani mwingi? Ngoja nitakwambia mwenye amenicall ni kucall. Wallahi. Alikuwa na tense.
Alikuwa na tense nini?
Nitakwambia behind the tense. Alikuwa na tense.
Was muss ich machen?
Japo hapo.
We.
That's why I've been calling you 24 hours. Aki wewe.
Mama, was muss ich machen?
Ah, was musst du machen?
Ja.
Kumbe ulianza vituko mapema.
Guy, hivyo unadhani ni saa hii? Ameanza saa 3.
Mickey, you have not finished your services, but let me just pay you.
Ja.
Chenti pimbi. Hata pata ya haki yake.
Wenn du mich was fragst, dann mache ich.
Yeah.
Ja, danke schön.
You salute the guest.
Yeah.
Dankeschön.
Yeah.
Mickey, thank you so much.
Unanyenyekea.
Thank you so much.
Bitte.
You are welcome, baby boy.
Have a great night.
I have paid the chef for
Thank you for taking care of mama.
don't go and write letters. You tell the police the chef was not paid. The chef was working for his money. So I have paid the chef.
Hapo sasa.
Yeah. I have paid the chef.
Hey, ati si ya kotoya.
Sasa nendeni. I'm in love with somebody else. Nendeni. Mimi napenda
Auone sasa kina Emma wameanza kuonyesha nini? Interest.
Na ukipendwa pendeka.
Unaona Emma na hebu pandisha Emma, namtafuta simuoni.
Emma nataka nini?
Emma anataka kukuchamba kidogo. Si amependa tu vile uko hivyo.
Kunichamba mimi?
Ah, maybe wanataka kuonyesha interest wewe. Si unasema unafuka, umefuka.
Emma, hebu tuma guest. Emma, hebu tuma Rose nikupandishe.
How much is that? That is hiyo ni 8,000 ya Kenya. 8,000. 8,000 Kenya shillings.
Mpoa, hebu imagine umevuruta.
Yeah?
Sasa Miki
Kann ich jetzt online kaufen?
Mpoa, imagine umevuruta.
Paula nini na
50 Euro und dann kriegst du das Geld.
Stop it. I'm not negotiating. Close the door and go.
Dann kriegst du das Geld.
No!
Okay, dann.
I'm not negotiating.
Chief Chef, what is wrong?
What did you say?
Chief Chef anataka dili. Guys, sioni Emma, watu ni wengi.
it's not enough.
Mwambie atume Rose ndio nimpandishe. Atume Rose moja. Watu ni wengi. Emma, hebu tuma Rose.
Pandisheni Wema, Emma nilete my flowers.
Ndio nataka atume Rose moja.
Welcome me Emma, kuja kuja.
Moderator mwenye anaona Emma anaweza mpandisha, mi simuoni.
Hata mi simuoni.
Watu ni wengi. We. Hey, Atis, you have killed the day.
Hebu drop kutoka kwa guest tuone Emma.
I know you are the topic of the night.
Oh God. Guys, we moved on.
Mimi nimeingia nimeona watu 6K nashindwa. What is happening?
Ah, Emma ashaenda tia yuko.
I hope hujachoma.
Ako hapa kuna hiyo akaunti ingine.
Sia comment basi, sema hi tukuone.
Lakini leo tumepatia watu usiku kazi we.
Wanafanya kazi.
He? Kuna wale wenye wanasema nyege ndio inakusumbua.
Nyege gani?
Sasa sijui nyege gani inakusumbua.
Nyege inanisumbua na nimetoka.
Nyege itakusumbua je na uko in love na uko na mtu already.
Si nimetoka Kenya juu.
Wacha Kenya, si uko na mtu.
Vibanda zime
Unajua vibanda zote ziko hapa kwako. Kamera zote ziko hapa.
hapa kwangu.
Kamera zote ziko hapa.
Msifanye nilete mpenzi wangu online. Msinisokote juu kitaumana.
Aki usijaribu kumleta please, usijaribu
Tutamfikia.
Mariana Dankeschön.
kumleta.
I'm in love with somebody else, guys.
Hebu mfiche kwanza.
Yeah.
Aki usimulete Prezo, please.
Meditation.
Mfiche kwanza.
Wacha akae huko.
Haya, content imeisha, shukeni muende. Now that you have known I have moved on. Hivi mbona unacheka? Ni kama ndoto.
Tutarekodi wadau. Wamesaa rekodi ya kutosha. Sasa kesho ni wewe.
You know, I was getting some weird WhatsApp messages yesterday. People think I am single. I am not single, guys. Can you stop this stupidity, please?
Na watu wameacha kukupigia simu, Prezo.
Huh?
Watu wameacha kupiga masimu.
See, now we locked the phone.
Ah, okay.
We locked the phone. There is no phone coming in.
Jennifer anakuchokoza.
Anasema nini umbwa hiyo?
We chui girl.
Anasema nini?
Anasema mwambie wako ni nani?
Si ni yeye. Uko na kinembe Jennifer, nikuje nikuvurutie. Guys, this is a free world. Kila mtu afanye vile atataka. Mimi nimependa it.
Na sisi tuko kwa landlord.
Where is the other phone? Koma! Mimi nataka violence. Simu ya ile ingine imeenda wapi? Where is my other phone?
Hebu niletee Emma tafadhali, hapa kuna ungua.
Imeingia kwa maji.
Ambia Emma shuka haraka hapa tumpandishe.
Simu ingine imeingia kwa maji. I was having another phone.
Hebu pandisheni Emma.
Eh?
We mbwa, simu yako imeanguka kwa maji, toka kwa maji mbio.
Moderator, mwone Emma hapo chini.
Miki!
Eti hawa washuke.
Imeanguka kwa maji.
Ndio kuchomeke, tumekuja hapa kuchunga kuchomeke.
Haiko. Guy, imeingia kwa simu kwa maji ya ukweli.
Hatushuki. Madam CEO.
Imeanguka kwa maji, toka
Where is my
Unataka chai?
ndani ya maji.
handy?
Hakuna.
Hier unten.
Give it to me.
Imeanguka kwa maji, toka kwa maji mbio.
Tunakaa hapa.
Gerufen?
Eh?
Hast du mich gerufen?
Imeanguka kwa maji, toka kwa maji.
Ui, hebu ikimbishe kwa mchele.
Guy.
Ikimbishe kwa mchele, toka kwa maji.
Hatushuki. Unataka tushuke kuchomeka?
Hebu tuone magazeti walikuwa wanatuongelelea nini hapa. Nilitumiwa. Niliforwardiwa. Niliforwardiwa that shit.
Uliforwardiwa.
Hebu tuone.
Gut gets inflamed.
Uko mwa Hebu wait. Natoka Bondo.
Ako kapanzi yako kenye kana
Wait. Let us retrieve. Walikuwa wananiongea nini hapa? Hebu tuone. Let's see. Kwani haifunguki? Or it doesn't exist anymore. The link does not exist anymore. I exist anymore.
Amedelete, wametoa.
Imedeletiwa?
Eh, toa hiyo chatting ya huyo mtu hapo, toa.
Ha?
Akaunti itaenda. Akaunti yako itaenda, toa simu hiyo ingine hapo.
Simu gani? Haya,
Si hizo chat yenye unaonyesha WhatsApp account yako itaenda.
that was the last message. Haya, chukueni screenshot mkapanguze nayo mikundu zenu, muanalyze maumbwa hainihusu. We want violence. Na tunataka muandike barua. We want letters. We want polizei.
Say it's 2026.
You want Jugendamt.
We want Jugendamt. Na muandike hapo Michael was the one serving the food in the swimming pool.
Child abuse.
Museme he even cooked the chicken.
She's using the children for content.
Sinema. Eh, she's using the children should be taken away from her. She even paid the child.
He was eating alone without the kids.
Yaani mpaka kuku imeanguka kwa bathtub. Na unajua hiyo wine imenilewesha videdi.
Nakwambia uliangusha kila kitu.
Kwa nini? Juu
Uliangusha kila kitu.
the water was hot. Chicken.
Lakini hiyo boombox imeona shida we.
Imeangushwa kwa maji.
Na ujue boombox imeingizwa kila mahali.
Eh,
Eh, we.
sinema.
Prezo, hebu toka live sasa, imetosha.
Haya guys, good night.
Thank you.
Angalia. But wine is floating. You guys, you go and analyze.
Mboa, hebu
Eh,
end live, imetosha sasa.
wow.
Nein, du, nicht Sarah.
Going.
Wie bitte?
Don't wanna go.
Why?
Bin letztes Mal gegangen, Sarah kann.
Sarah is not there. Sarah is in the shule.
Vicky sagt, er soll.
Sarah yuko is in school.
Vicky geht. Ich gehe auch nicht.
Hmm?
Mom, you have a car.
Nein, ich will nicht fahren.
Ich auch.
Nasikia ati nimetoroka. Nimetoroka nini guys? Ati nimetoroka. People don't like me but they are on my lives. Hmm? Joy girl, mmefunga live zenu. Why are you here guys? Thrift, hiyo ni swali gani? Mi sitaki kucheza tap tap guys. I'm not fit. I'm not fit kubembeleza watu wanitapie. I'll do tap tap when I want, not now. Niwachapie story. Story gani? Si ati nime end live ati nimetoroka. Nasikia nimeenda kwa live ingine na mtu ananiambia ati umetoroka after kuchoma. Nimechoma nini? Kwenda kufanya nini?
Ati nimetoroka live. Nimetoroka live nikienda wapi? Tapuru, tapuru, tapuru. Tapuru. Faith over fear, hai. Tapuru, tapuru, tapuru. You can call them without matusi. Nimetukana nani? Nimetukana nani? Anybody with selfish intentions to rob people of their livelihood is stupid. Period. This is a family that has robbed people of their livelihood for the past 50 years. Mnaniambia nini? Kujeni mnishike, nimesema. Na ikikuuma ni report kwa polisi. Don't have to address them na matusi. Nendeni mkalambe mkundu na huko. People that have cost lives. Bado mnawadekeza. Who did they rob? They robbed your mother. We Tifi, wacha kuni zoom, zoom mali kuna development. Tafadhali. Zoom mali kuna development. Naomba uache kuni zoom. Nisikuwe biashara yako tena. Tuheshimiane. Sitaki kukutukana. Zoom mali kuna development, Tifi, na kuwa naongea na wewe. Huyu mama si amesema ana zoom mali kuna development. And the way she wants me to feel less of myself is amazing. Me, somebody should make me to feel little for myself. Me, Atieno. Hey. Mtu ameacha mali development iko, ana zoom matusi. Watu wako na akili kweli? Hii TikTok wanawake wako na akili ama ni kuma ndio wako nayo wanachemsha kwa viti zao? And they think they have some brains in their head. How do you live zooming development in your country? Kwa ground unakuja kuzumu mtu anakaa kwa jikoni anatukana watu. Mko na akili kweli? Mko na akili kweli? Nimesema wanachemsha vinembe kwa viti. Hebu mnichangie hapo kwa hiyo namba. Pesa ya mshere. Sisi tunapika, sisi hakuna development tunaleta. Tunapatia watu wako na njaa chakula. That is how you useless we are. Nimeambiwa hivyo. Ati hao wana concentrate na development. Development. Ndio ule mama Guys, that blind lady alikuwa anataka tumjengee nyumba na ni basi. Nikamwambia tukujengee nyumba, tunaimarisha maisha yako kwanza. You cannot develop hungry people. You cannot build houses and people sleeping in those houses are hungry. The logic. Wacheni niwapeleke shule. You cannot build a mansion kwa mtu ako na njaa, haujamsaidia. Patieni watu chakula, mtu ashibe ndiye aone uzuri wa hiyo mansion. Mko na akili kweli? Development, development my foot. Hawa watu wa watoto nao, I don't want them in my house. I can take care of my children. House Bezuk sijuangi kuosha nyumba. Guys, you do not understand the problem I have with the Odingas. The problem I have with the Odingas, si ati it is their responsibility to change the lives of Luo community. No. But charity begins at home. We are the least developed community in Kenya. The least. Sisi tuko ndio tuko na njaa zaidi. My problem with this family is they have been in the government since Kenya was born. They had the opportunity to fight for our community to get the best of the best. Kwa hizo miaka na mikaka ya hizo generation yao kukua kwa serikali. Sijui kama mnanielewa. Raila was in the government for 40 plus years. The dad was in the government for 20 plus years. And now the daughter is taking over for another 100 years. Na it is a family just about kitendawili tega, kitendawili tega. And there is nothing being brought at our doorsteps. That is my point. This is a family that has taken the gullibility. Luos are gullible. Luos love the family. But this is a wrong love. A love that brings nothing on your table. That is not love. That is sycophancy. You are a sycophant because this person has a name. But unaumia. Watu wanaumia. There is no love. Ni sycophancy. We have to move away from sycophancy and get real so that we can develop as a people. Winnie is not telling us what we want to hear. Winnie is telling us rubbish. Winnie is telling us bullshit. Zile vitu.
Alikuwa anasema Kamukunji, sijui dereva, sijui wamunitishi, sijui sitingiki. The same politics Raila was telling us. Telling us how ODM imesambaratika, I don't know what not, somebody want to take Baba's place for their own good. Oh, we don't want that politics. We want food. We are hungry. Tuko na njaa. And there is no way you will bring development bila chakula. Watu wako na njaa. Tuleteni chakula. Watu wako na njaa. Watu wanaumia. Shosho ni mkundu ya mamako yenye haijanyolewa. Enda ukanyoe mavuzi za mamako alafu urudi. Uniite shosho, user, whoever you are. Dhi lielo lund meru ekibika kendo. Nitawatusi juu hiyo ndio mnataka. Ati huyu mama na matusi. We unaleta shangwe hapa ukinitusi. Abro yanyi gijo dalau yote. Guys, anyway, it is a, but I love Gen Z. Gen Z can be educated. We can start to educate our Gen Z. The problem is watu wana vote ni wale watu wanauziwa siara za ujinga. The voter. The voter ni shosho, ule ana sukari, ana unga, ye anataka leso na unga paket moja na apeleke kura. Those are the people voting. The person that can be educated ni the youth. Yes, we can educate the youth during this political season. Waamke kwa usingizi. The problem is hamna kura. Hamna kura. Sasa sijui, I don't know. We are confused. Ingekuwa mnaweza kuchukua kura, nyinyi watu wadogo. We are not going to change Kenya by being rebels on the streets. No. We are going to change Kenya by educating people and doing the right thing. And get rid of bad politics. Politics ya nusu mkate hatutaki. Politics ya nusu kapeti hatutaki. This is the only way that we can change. Not by throwing stones. Wajaluo mnajulikana kurusha mawe na kutaka vitu by force. It is not the way to go. No. Mambo ya kwenda street to demand things is not the way. We need a dialogue. A dialogue that is going to educate people so that these politicians should not take advantage of mtu hana idea. Because this is what has been happening for the past 50 years plus. We are voting with emotions. We are not voting with huyu anaenda kujenga hospitali. We are voting because mtu ako na jina. Na hizi ndio vitu zinatuumiza. Kenya inaumia, watu wako na njaa, watu wanaumia. Kenya is going down. We need a dialogue. Hebu mnitapie, mko watu 900 hapa, tapuru.
Tapuru. Guys, if you can shun away from listening to people because they have names, we will do so well. Saa hii you should look for leaders wenye wako na development kwa akili. Leader mwenye unamjua ukienda kugonga ofisi yake hautalala njaa. Will fight for your right. This is the way to go. Hata afadhali mchukue mtu amemaliza university mwenye ashaona shida awasaidie kuliko kuchukua these people that have been in offices miaka na mikaka and are inheriting from their parents. I am sorry to say, sitatukana the Odingas, but they are not my cup of tea. Will never be my cup of tea. What they have done to us Luos as a community, kwa Kijerumani unasema ni Schande, shame. They have served us hot air all these years. Hot air. Tifi, Tifi, wacha kunizumu wewe. Huu mama kwa nini ananizumu? Wacha niweke music, awache kunizumu. Sipendi matakataka kama hizi zikinizumu. Akaoshe mkundu, awache kunizumu.
Warum ist die Wohnung so kalt? Und was brauchst du von Rewe?
Die Fenster ist auf. I have to write a list.
So
You are going already or what?
Are you going?
Nine. Du gehst.
Huh?
Du gehst, oder?
Ich will gar nicht gehen.
I'm not going out.
Ich muss zur Leihfirma.
Robin.
Ja.
Go and come back and then you go to the supermarket. Ich habe so eine kleine Liste in meinem Auto. You have to go and bring it.
Ha? No.
Da vorne.
You have to know the things you want.
Yeah, I write it there.
Mama, ich soll jetzt zum Auto gehen, deine Liste holen, wieder hochkommen und dann
Wo ist das Problem? Or you take the Schlüssel mit. In dieser Liste, da ist paar kleine Dinge, ich habe geschrieben. I don't have them im Kopf.
Give me your card.
Which card?
I have to buy your things.
You are going to use your card.
Ah?
Yeah.
Hey, Mama macht das alles selber da.
Die Dinge kosten noch nicht mal 50 Euro.
Noch nicht mal 50 Euro.
Ja, oder 100, keine Ahnung.
Versicherung.
Si unaona ameacha kunizoom. Ameacha kunizoom. Omosh.
Nyako.
Yes.
Kwaje?
Ibiro yanya.
Bwana an kabiro kata biro mana yanya. An aja yenya yenya.
Ya kamera.
Ah. I drive ang ne gilorna.
Eh, Omoshi drive.
Eh, ang ne gilorna.
I drive kidhi kanye? Kwani umenunua gari?
Ini chaya ga in.
Guys, Omoshi is my ginene. My zobu zobu. Omoshi is my zobu zobu now. Omosh, panga, hebu nipange. Omosh. Omosh. Omosh anisikii.
Nothing. Danke. Tafuru, tafuru. Watu 800, tafuru. Tafuru.
Meine Freunde halten mich für irre.
Er ist einfach jemand, der nicht loslassen kann.
Eh, bado nalisha watu Rose. Hiyo ndio namba. You can donate there.
Die neue Staffel Tell Me Lies.
I still do charity, yes.
Einfach mal den Kopf abschalten. Macht einfach Kreatur. Und alles mal sofort.
Lynn, hi, how are you?
What a Phoebe. Eve Nyamoro, Nyanyakach, Nyako Nyakach, kendo chi Nyakach. Mapenzi ya dhati haifichwi kwa kabati, inawekwa wazi. Yes.
Huu ni ule Kain. Hello.
Hi, are you the same kind? Huu ni ule kind wa Dubai ama mmevaa picha yake? Hebu nione. Kumanina, shuka kwa gesti yangu. Lundi, Guok. Kuja hapa kufanya nini? Takataka. Jamila sema.
Poa, mpoa nilikuwa na tap tap nikajipata juu.
Kwani hawa ni watu wote wanataptap wanajipatapa juu?
Ha?
Hawa watu wote wanapajipatapa juu wanataptap.
Mi nilikuwa na tap. Sorry.
Okay. Hawa watu wako kwa gesti yangu mnataka? Mama K. Iwe ni mnaniletea mchango. Hawa watu imagine na accept wanatoroka. Wako na opinion. Opinion ya kufanya nini? Ama ni watu wanataptap wanajipatapa. Wote wanatoroka na wa accept wanatoroka. Wanatuma request na wachukua wanatoroka. Guys, if you don't want to come up here, tokeni kwa guest yangu. Sijui mnafanya nini hapa. Joy Girl nakuona. Pastor Simon, mnafanya nini hapa kwangu? Wafanyikazi wangu wananiwatch. Mnaniwatch na mnini? Nitawa block. Pastor Simon anafanya nini hapa? Wacha nimweke hapa juu. Aniambie nataka nini hapa. Wana tap tap. Unajua wana tap tap. Nitawa block. Joy karibu panda hapa kidogo. I should be taking shower na nitoke. Hi,
Uko aje?
I'm good.
Me too, I'm good.
Unaleta udaku ama?
Udaku hakuna, si unajua udaku ni wewe. Si wewe ndio umetupata leo.
Kuna mama nimeona ameniaddress, ameniaddress. Ameniaddress.
Nani? Nimeona video ingine matiti kilo 10. Ako usipe watu relevant, wacha waongee walale.
Matiti kile kilo 10 anasema nini?
Si vile wamekufanyia. Unajua wengi wanakuaddress vile wamekufanyia.
Wamenifanyia nini?
100. Tumeni 500 kwa hiyo namba wenye mnataka kusaidiwa, tuma hapo. 50 bob 100.
Halo.
Eh,
Kwa nini ulitoroka? Wacha ni mute, ngoja.
Wachane, idhinade guys. Mko aje? Sasa tuko kwa politics. A concentration na politics. Chai za TikTok hatutaki. Guys, mtume 50-50 hapo niendee mchele Saturday. Nitanunua kwa kamera mkiona.
Mchele na mafuta. Si mko poa? Nitumieni hapo 50 bob nitanunua cabbage, mafuta mkiona, kila kitu. Mkiona, alafu nitapost, nitampatia receipt zote. Tutakuwa na nyinyi. Alafu si mninunulieko wine hata mimi ni rant. Mliona tulifix choo na 3 na 3K people tukifix choo. Hey. Eh? Sawa sahi tu. Thank you JD.
Ati nini Joy Girl?
Nitumie. Ah, mi naomba pesa ya mchele Saturday.
Tulifix choo eh? Choo ilifixika.
Mliona fundi alifix choo hata walienda ndani hakuna Robin alisema there is no water is going down eh? Uliona hata Robin ni fundi.
Choo tulivunja na tukajenga.
We ni fundi. I salute you. Yeah.
Soll ich für dich einkaufen gehen?
Yeah.
Hapo kwa choo ulituua.
Okay.
Ulitupea 10 nil.
Yaani hamjawahi jua naweza jenga choo?
Also ich bin bereit, ne? Ich kann gehen.
Yenye tumeifanya ilikuwa plumbing ya sink.
Ati utakuja Kenya. Kenya si ni kwetu.
Joy, nitume
Kenya si ni kwetu. Miguna Miguna si ukuja Kenya.
Sawa, tuma.
Politics tutafanya mpende msipende.
Tutakosaje kuja Kenya? Mkome. Sasa tuko kwa politics.
Kwani tumekosea nani?
Toka focus na politics.
Tumekosea nani? Because we are saying the truth. Nitakuja, mnishike, nitakuja. Si, baba si nilikuwa na mchamba hapa na bado nilikutana naye na nikamsalimia. Kama si kuanga na chamba Raila, koma,
Sawa, tuma hiyo finje. Tuma hiyo finje JD, nitashukuru. Itaniongezea mahali nitanunua nini? Film.
nimepata 500
Wow, thank you.
from Jennifer. Thank you. Hebu leta udaku Joy Girl.
Udaku. Udaku hakuna. Udaku yenye tuko nayo ni hii vitu za kina Samir.
10
Hakuna udaku ingine.
10.
Hautaona vile amepostiwa hii TikTok, wamemvalisha tops za wanawake.
Hizo vitu za Mtanzania sitaki. Niambie kitu jipya, nipatie jipya. Hizo chai za upuzi sitaki.
Ah, jipya ni Malisafi alizika dada yake jana. Tukashukuru Mungu wenye walimchangia wote.
I'll go myself. Ich fahre mit Auto zu Rewe.
Nein! Ich wollte jetzt raus.
Na mpoa ilikuwa twende supermarket.
I will go in the evening.
Nein.
Nitaoga, nivae. In fact, nataka kunyoa nywele. Bas.
Ich möchte gehen.
Aka usijue kipara juu kuna baridi.
You will not get the things I need.
Doch, was brauchst du?
Das wird schwer.
Was brauchst du?
Ich brauche ein paar Sachen, aber
Ja, ich gehe mit E-Roller.
Guys, mnaona hawa ndio wenye walipigana mwiko sahii wanaongea.
E-Roller und Rucksack. Doch.
Asinyoe yote, anyoe tu kidogo. Alafu rada leo unatupangaje?
yeah.
Tunapika?
Mm?
Juzi ulipika supu.
Nimepiga supu kwa tamani.
Na chapati ulimaliza?
Mm?
Ulimaliza chapati?
Chapati nimefreeze.
Oh. Sasa huku kwenye jua imewaka kuwaka. Anyoe nyuma peke yake, asinyoe nyako.
Kwani kuna baridi? Mm-mm. Kuna joto.
Kuna joto. Yaani unaona pia wewe ni topic hii kitu yenye imekuwa tu hii kutoka juzi ndio bado tu topic TikTok.
Nini imekuwa topic?
Hii mambo na address yako unaona tu bado ndio topic kila mahali.
Haituhusu. Wafanye vile watafanya.
Na usipatie watu relevant tafadhali. Unaona jana vile ulidrop ukaenda ukalala hivyo. Tukae tu hapo kwa politics.
Yeah, lazima tuongee Kenyan politics.
Tukae tu hapo kwa politics.
Na mtu akikutusi pia uko na mdomo, pia uko ni binadamu, uko na feelings. Give her back. Akikutusi. Si ndio? Eh. Guys, send anything to that number. Saturday tuende mchele.
So hakuna, there's nothing.
There is nothing.
Na udaku ya Seattle imefika wapi?
We, koma. Koma. Tulia na utulie hivyo hivyo, usipeko watu relevant.
Ati?
Usijaribu kucomment kwa vitu za ujinga. We tulia tu, weka macho, subiri yenye itatokea. Tafadhali. Weka macho, subiri yenye yatatokea.
Ati umejiseti apparently. What do you mean?
Umejiseti aje?
Mtu ameandika hiyo comment sijui ni nani. Amedisappear. Sijui lini amemute.
Wacha aende. Unasikia mkuu?
Venye umedramatize but Mwesa amekula Kenya mzima iko kwa matako. Kwani ni kesho? Na nimerudia. Sio Kenya mzima. Chakula yote ya Wajaluo ni yeye amekula. Very greedy family.
Ikaenda kwa matako.
Very greedy family. Nimerudia. Chukueni hiyo mupeleke kotini. Very greedy family. Chukueni mupeleke kotini. Hainihusu. Africa there is no freedom.
Ongelelea watu 20. Wakenya wameogopa juu ya nini? Hiyo kitu mkataba ilipitishwa. Hatukiongelelea mtu unashika, sijui unalipa 30 million.
30 million namtolea wapi?
Unashangaa. Watauza kidini yako ndio wajipate hiyo 30 million.
Kifo ni mara moja, hatuogopi. Bring it on. We die once.
Yeah.
Nani anaogopa politicians? Eating Kenyan money yote. Msitulete.
30 million ama uende jela. Ati Museveni is the worst. Museveni anachezea tu watu wake huko Museveni.
Kuna kijana alikuwanga anatukana watu hapa, aliendanga wapi?
Mgani huyo?
Alikuwa anaitwaje? Alikuwanga na nini?
Na?
Alikuwa anaitwaje ule kijana? Jesoni, something like that.
Si yako tu. Si tangu afinywenge. Unakumbuka ilikuwa sijui ni wakati wa maandamano akafinywa. Unakumbuka?
Alitukana nani?
Sijui alifanyanga nini akafinywa. Haongeangi siku hizi. Aliadressingi watu ile yenye ana addressingi anaweka post hivyo. Tangu afinywa aongeleleangi watu.
Guys, we must oppose bullshit politics. We must oppose. Kwani Raila hakuwahi tukana politicians? Mtatupangia pati usitukane. Tutatukana, tumekasirika. Mtupeleke kotini, tutaenda.
Kila mtu atazikwa bila anything. Hiyo ndio kitu ya maana.
Sisi zote tunarudi kaburini, all of us, whether uko kule juu ama uko chini.
Wote tunaoza.
Njia ni ile ile. Hamtatushtua hapa. Ati hierarchy, hierarchy my foot. Hierarchy na watu wanaumia, watu wanakufa njaa. Hierarchy.
So kumeboeka. Thank you JD. Imesemekana imefika. Thank you.
Nini imefika? Hakuna pesa imeingia.
Yes, ndiye ametuma 500.
Ah, nimepata. Thank you.
Wewe bado unang'ang'ana hapo chini na sha.
Guys,
He's calling.
Guys, me I'm taking a break from Tap Tap. I don't feel like playing Tap Tap. When I feel like I will do it, not now. Tap Tap is hectic, very hectic. Ulitengeneza choo? Mm-mm, nilishindwa. Munira, hai. Unataka nini? Ya, halo? Halo? What anajua kwa hapa?
Hello.
Ya,
Sasa
poa.
ni Domitila, sijui kama unanikumbuka.
Sikukumbuki.
Mama Meshak mwenye uliingia naye live, mtoto mgonjwa.
Sikukumbuki. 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 Unatakaje?
Au ndio nimepata time kutoka ile time niliingia live yako. Ni Mama Meshak, kule mtoto alikuwa na kansa alafu macho moja imeharibika.
Ah, nakukumbuka sasa. Sema. Now I remember. Ungesema ule mtoto alikuwa na kansa.
Yeah.
Hebu fungua kamera. I help so many people. I don't keep the register. Fungua kamera. Sasa habari yako?
Poa sana.
Unaendeleaje?
Niko poa.
How is your son?
Bado anajikaza tu.
Ako hapo?
Amelala.
How is the eye? Ulitoa ile karatasi?
Nilitoa but wakati nilimpeleka tena usi nikaambiwa juu hiyo dressing inamfinya. So nimweke tu hiyo.
Sio ati ulifaa kufanya dressing. Si ulikuwa unaweka tu lightly. A light cloth.
Yeah. So hiyo niliambiwa nisimweke hiyo. Nikaambiwa nimrudishe tu hiyo karatasi. Niliambiwa ati iko sawa.
No, I don't agree with that. Whoever told you that. So unamwekea hiyo karatasi bado cling film kwa macho.
Juu kuna before nimweke kuna dawa namwekanga. So nikimweka
Sasa unajua cling film inafanya hiyo macho isi nini? Isi breathe. There is no air.
niliwaambia hiyo yote but wakaniambia iko sawa.
You are the mother. It's up to you. What is good for you. Huwezi kuja hapa kwangu uniambie niweke plastic juu ya moto and I know so well itachomeka. Mimi mwenyewe nitafikiria vile nitaweka mahali nitaweka hiyo plastic. Mtoi ni wako, ni wewe udecide. Hakuna mtu atakupangia maisha, wewe jipange. Sasa ulikuwa unasemaje?
Oh, nilikuwa nakuja kuambia Kenyans thanks. Nimeshukuru sana cause tulienda Nairobi Hospital, tulipata at least pesa, tukaenda Nairobi Hospital.
Mlipata pesa?
Tulichangiwa at least na Wakenya, tukapata at least pesa ya kumake one a step.
So tulienda Nairobi Hospital, akapimwa damu, akaonekana, akafanyiwa CT planning. Then afterwards nikarudi nikaitwa peke yangu, wakaniambia the tumor is too big na hawezi fanya hiyo radiotherapy, ita affect the other eye. So wakanipatia another transfer, wakanipeleka, wakanirudisha Kenyatta. So Kenyatta nikatumwa PET scan. So nime book PET scan na nimeambiwa sasa niende on Monday mtoto apigwe hiyo picha ya PET scan. So wa identify penye sickness iko na nini, wajue sasa watamfanyia nini, but walikuwa wananiambia acha waone kama watampatia chemotherapy, of which walikuwa na suggest radio ndo nzuri juu itashrinkisha at least a bit, from there wajue watafanya nini. So akaniambia acha akipata hiyo results za PET scan, from there they will know.
So tangu ile time mpaka sahii mtoto hajashughulikiwa.
Hajashughulikiwa cause at first tulienda Texas. Kuna mtu from here ali request twende, alinitext akaniambia twende Texas is a cancer center. Tukaenda Texas akaonekana, but Texas hawana machine ile inahitajika ya hiyo radio yenye alikuwa ameandikiwa. Wakaniambia hiyo hawezi mfanyia, maybe ni wanipatie chemo, of which singechukua that chemo cause before juu nilikuwa nimetumwa from Kenyatta, daktari wake, oncologist wake amuone aseme kama it was advisable. So nilirudi Kenyatta, akaniambia hapana, lazima utafute hospitali iko na hiyo radio. So nikaenda sasa, ndio nikaenda hiyo Nairobi Hospital. Tukaenda hata bado nilienda, someone aliniita from Johnson Sons and Family, aliniita tu, nikaenda Lions Eye Hospital. The doctor there akamuona oncologist, but akasema hii yezi, labda hapo MP Shah hapo kando kuna cancer center, akaniambia niende hapo. So nikaanza na Nairobi Hospital. Nairobi Hospital sasa wakafanya the blood test, the CT planning and everything. Mara ya mwisho instead waniite mtoto anze treatment, waliniita wakaniambia hawawezi mpatia that kind of treatment, itamdamage, itamharibu macho na itamharibu viungo vingine, itamharibu yani ile.
So that means you took too long to seek medical attention for that child.
No, I started when the tumor was too small in 2022, when it was too too small. Na akaanza treatment na 2023 akaanza treatment ya chemo na radiotherapy. Then after some months akafanyiwa PET scan, ikaonyeshana amepona, hakuna sickness, but after a while zile symptoms zikarudi. That is in 2024. So in 2024 kuna zile symptoms, nikimrudisha ananiambia ni ile side effects za treatment, the bleeding nini. Naona hapana, namrudisha tena na tena, wananiambia ni the same side effects. So wakanituma ni ende another PET scan ioneshane kama kuna disease, of which PET scan ilioneshana hakuna, but mtoto akaendelea hivyo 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 until that 2024 mwaka ikienda kuisha, mtoto macho ikaanza kuona ile, anaona ile kuna blurry vision nini vitu kama hizo, nikamrudisha tena. Alafu unajua Kenyatta kuna ile time ile before pewe clinic kuna take time. So from hapo wakanituma kwa daktari wa macho. Daktari wa macho wakamwangalia, wakasuggest MRI, wakasuggest is there's another scan ya kuoneshana veins nini, nimesahau jina yake. Wakasuggest hiyo, nikaenda nikapigwa, kurudisha, ikaonekana ile tumor imeendelea kugrow huko ndani na ina grow haraka sana na ni kubwa na ina affect hiyo macho yenye ilikuwa imeharibika, ina affect hiyo macho ilikuwa imeharibika. So wakaniambia because hakuna kitu wanaweza fanya, wakanituma kwa surgeon wa, yani aende kwa neurosurgeon aende atolewe hiyo tumor. Hiyo bado ni time huko kitambo nipate space, bado ikakula time. Kufika huko nikatumwa MRI.
How about Able to cut the story short.
Wakamwangalia.
Hiyo macho haiwezi tolewa.
So hiyo macho ilitolewa, hiyo yenye uliona si macho ya ilishatolewa.
Ishatolewa.
So ni
So hiyo ni tumor ina grow.
Sasa ile uvimbe ina grow inatokea hapa na imevimbia hapa.
Boy. Is it painful?
Yeah, it's painful. Sometimes hata kama like now he's not eating anything.
Imezidi.
Kamaziwa anakunywa a very small portion, yogurt hivyo, yani ana appetite kabisa. The pain is too much, but anakunywa morphine na kuna in between kuna paracetamol, kuna brufen.
Wow. That must be so hard for the boy. Do you pray?
A lot.
Mambo kama hayo saa zingine ni maombi tu.
I do pray a lot, but sasa hadi mi am confused because the second tumor ilikuja ikakimbia sana, ile unapata nikitumwa hii clinic, huyo daktari ananiambia tuwezi, wananituma another clinic, aanze ifike mali waniambia hawezi, ananituma another clinic. So imekuwa tu hivyo round and round mpaka macho ikaharibika ya mtoto. So hapo ndio wakaenda wakamtoa hiyo macho ikabaki venye iko, wakaniambia so venye ametolewa 'cause hiyo tumor iko imepush hivyo sana, wakaniambia ita heal venye imefungwa ita heal, then wamwekee the artificial eye. But the time yenye walimtoa the bandage haiku heal, the tumor ilikuwa imepush sasa iko nje. Wakaniambia there's nothing they can do. Sasa hapo nilikuwa kwa kliniki ya macho Kenyatta.
Haujaadvisiwa kuenda India?
No.
I think India ndio end station kwa vitu kama hizo. Kenya sidhani kama kuna specialist wenye watakusaidia so far. I highly doubt. Vitu kama hizo speciality unapata India. I don't know, sijui ni hosi gani huwa inarefer watu to India. I think you should take the India way. Kuna mtoto tulimsave hapa alikuwa last stages of his disease. Nani kale katoto guys. Alikuwa anaitwaje ule mtoto? Jason. Saa zingine India helps. Na Jason sahii amepona. Jason we saved him in the last minutes. Last minute. Alikimbizwa India. I think you should look for a referral to India. Unajua ukizunguka hivyo utashtuka pesa yako imeisha and you are back to zero.
Ni ukweli.
Did you go to Kijabe?
Kijabe, nilienda Kijabe without the kid, nikaenda na makaratasi zake zote. So there the doctor, daktari mwenye niliona aliniambia Kijabe ilikuwa na a lot of dramas cause aliniambia I have to start from the square, from zero. Nikampatia my scans and everything.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.